Mtazamaji wa PMTV2, kama nilivyokuambia hapo jana, siku ya jana tulikuwa tunaelezea ishu ya kule Dodoma ambapo ni maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini tunasema kwamba image kubwa ilikopo pale ni ya wasanii kutokea hapa hapa Tanzania, Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Mkutano uliopita tuliweza kuona wasanii wengi wakiperform wengi sana sana jukwani, yani kwamba ile top 5 tuseme yote ya wasanii wa Bongo Flava wakina Alikiba, Jux, Diamond Platnumz, Rayvanny wote walikuwepo ndani, wakina Marioo wote walikuwepo ndani. Lakini hivi sasa tunapoongea na wewe, show tayari ilishafanyika na tuliona wasanii ambao walikuwa wamewekwa wa perform, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Alikiba, lakini alikuwepo Zuchu, alikuwepo Dulla Makabila, bila kumsahau Sholo Mwamba mwenyewe. Hawa ni watu ambao yakitokea matukio mengi ya kiserikali huwezi kuwakosa wakiwa na perform. Sasa tujiulize kwamba hivi wale wasanii ambao hawakuwepo na tayari tunajua kwamba ni wanachama na tuliwaona siku ya mkutano mkuu Dodoma kumtafuta mwenyekiti pamoja na makamu pia, vipi?
Na ukiangalia wasanii wakubwa wale ambao hawakuwepo ni tunamzungumzia Harmonize, Marioo, Rayvanny, lakini pia tunaweza tukamgusia na Hamisa Mobetto, maana naye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tuseme fashionea wa chama.
Mmoja kati ya wadada waliokuwa wamependeza kwenye ile ya kuchagua mwenyekiti. Lakini
Kwa hiyo unadhani msanii kwa mfano akiwa amealikwa kwenda sehemu haruhusiwi kuperform kwa sababu tu amepewa mwaliko?
Ndio, of course msanii anapoalikwa kwa mfano kwenye shughuli kama hizo si lazima aperform kwa sababu hayupo kwenye list ya kuperform. Yes. Na sababu nyingine labda kwa sababu labda ya kutoperform labda inaweza ikawa ni muda. Kwa sababu ukizungumzia budget, sitaki kuamini kama CCM chama kikubwa ishindwe kulipa, inaweza ikalipa wasanii hata wote wa hapa Bongo wana muziki wa kwenda kuperform.
Muda. We CCM ina hela wewe. Kabisa kabisa.
Kwa sababu inaweza ikawa ni muda labda.
Lakini wao ni wanachama tayari, tunarudi pale pale kwamba ni wanachama, wanakaribishwa kwenye birthday, wangeweza kushiriki basi hata kwenye posti zenu Instagram tuone kabisa kwamba mpo pamoja na chama.
Lakini okay, kwenye kuperform pale kuna kibunda ambacho wale ambao wana perform sasa watapokea, tofauti na kualikwa.
Kibunda lazima upokee, lazima uokote, lazima uokote.
Tofauti na kualikwa.
Hata wasanii wale wenyewe walioenda pale wakina wajua kali wa wapi, wote wale wanaokota.
Lakini kuna some percent zinaongezeka kwa wale ambao wana perform.
Hiyo ni kweli. Sasa unamleta Diamond Platnumz, unataka kumfanisha Diamond aliye perform na labda tuseme Christina Shusho ambaye alikuwepo na hakuperform, umlipe sawa?
Lakini hivi kwa nini lakini hapo hapo ulipozungumzia Christina Shusho, kumbuka ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Hakuna mwanamuziki wa nyimbo za Injili hata mmoja aliyepanda kwenye stage ya maadhimisho. Ni kwa nini? Au kwa sababu dini ziko nyingi nyingi?
Ukisema dini zipo nyingi nyingi, hata waimba kaswida wanakaribishwa pale, wangeweza kuimba. Labda tuseme tu kwa sababu kama ni wanachama, basi sisi tunashukuru, si ndio? Lakini inabidi hao wasanii watupe sababu. Ukienda kwenye bio ya Marioo hakuna alichokiposti.
Yes.
Ukienda kwa Harmonize they are so busy, yani wako very busy, kama hawajaelewa kwamba chama chao kina kitu.
Itakuwa Harmonize ni kwa sababu ya project, hamna sababu nyingine.
Unamtetea sana Harmonize. Huyo ni Besi na mimi ni Teddy Allen. Hii ni PMTV2, nenda ka subscribe hapo, like, share, comment, lakini kama hujabofya hiyo alama ya kengele basi wewe kabofye ili tuweze kupiga story mbili tatu. Recap ya leo ilikuwa ni kuhusiana na wale wasanii wakubwa ambao tulitegemea kuwaona jijini Dodoma lakini hawajafika.